Katika Kristo Yesu, kwa kuwa liko tumaini katika Kristo. Wiki iliyopita tuliangalia kwamba ninapousubiri wokovu wa Mungu, yaani Mungu kututoa hapa tulipo, sina budi kuwa mvumilivu, sina budi kuwa mvumilivu. Na andiko letu la msingi tutakwenda katika Yakobo sura ile ya 5. Andiko letu la msingi tutasimamia pale katika Yakobo sura ile ya 5, ingawa leo nitabezi tu katika eneo kwamba tunavumilia katika Kristo, tunavumilia katika uokovu. Sio kwamba huko nyuma kama tulivyofundishwa kwamba eti kwa Yesu tambarare. Hapana, kwa Yesu sio tambarare. Katika wokovu magumu yapo, tunakutana nayo na kutana nayo, lakini sina budi kuvumilia ili ya kwamba niweze tu kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kusema mimi sikujua kama katika wokovu naweza nikakutana na haya, kama vile baba anaposema kwamba hii ndio Injili na Injili lazima ukutane na haya, hata kwamba hata Yesu mwenyewe alikutana na hayo, na ndio maana akasema hivi, mtu atakaye kunifuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile andiko liposema kwamba mtu atakaye kunifuata na ajikane, maana yake lazima nitakutana na ugumu katika hii Injili, lazima nitakutana na maumivu katika hii Injili. Kwa hiyo kama sijajikana kuendelea itakuwa ni shida sana. Siwezi kuendelea na wokovu. Siwezi kuendelea na wokovu kama sijajikana. Siwezi kuendelea na wokovu kama sijakusudia. Kwa sababu vipi? Yesu alijua hii njia ina magumu, hii njia inakusimangwa, hii njia inakutukanwa, hii njia inakuteswa, hii njia inakuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana akasema kujikana ni jambo la maana sana, kujikana. Issue iko wapi? Hapa kwenye kujikana na kwenye kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mpaka hapa tulipofika sio siri, mzee wetu amejikana na mama yetu amejikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mzee wetu Mbarikiwa amejikana kweli kweli, amejikana. Lakini kujikana kwake ndio mimi kuwepo hivi nilivyo. Kujikana kwake ndio wewe pengine kwa sehemu upo hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tu ya mzee kujikana kwa mambo mengi sana, amejikana kwa mambo mengi sana. Lakini nataka tu tushirikiane tena kwa mambo tu machache sana kwa habari tu ya uvumilivu huu ambao Yakobo aliuzungumzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika Yakobo ile sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 7 nitasoma Yakobo 5 sura ya 7, anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kwa hatujui huyo Bwana atakuja lini. Sijui huyu Bwana anayemzungumzia atakuja lini. Na anaposema niweze kuvumilia, ujue kuna changamoto zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia mfano wa baba yetu Mbarikiwa, tunaona mfano ambao yeye ni kielelezo tosha kabisa kwa madhira yote ambayo anayapitia, mateso anayapitia. Sasa baba anaendelea kuvumilia. Hiyo ndo hatua inayokuja nini? Kujikana kule. Bwana Yesu asifiwe sana.